Lakini kitu kikubwa kinachostaajabisha ni kufikia sasa haya mambo ya magita, mambo ya mapiano, mambo ya nzumari, mambo ya dufu kwa wanaume au dufu kwa wanawake, dufu ambazo zina salasili au dufu ambazo zina vile vijibati. Hizi ni haramu kadhalika kwa wanawake na wanaume. Kufikia mambo haya kunasibishwa na dini. Hili ndio jambo la hatari mno. Watu wakafikia mambo ya haramu, watu wanaimba mziki kabisa, ita, piano, matarumbeta, nai, na mwanamke anasimama katika jukwaa. Yani wale nasaha crew au nasaha group wana waimbaji wanawake kama taarabu kabisa. Na mmoja safari hii katika Lailatul Hilwa ametoka Indonesia, anasimama mbele za watu, na kuna watu ati ni mashekhe, mwanamke yuko mbele za wanaume, amejipura, ametia makeup, ametia rangi ya mdomo, ametia wanja, analegeza sauti, aimba mbele za wanaume. La ajabu, jambo hili kunasibishwa na dini, ni madhi rasul. Hii ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabban lakum. Hivi maazif, mambo ya haramu, magita, leo imekuwa ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo mapiano, mwanamke kusimama mbele za wanaume akaimba hali ya kuwa yuko uchi, hana hijabu ya kisheria. Haimaanishi akiwa na hijabu ya kisheria itafaa, la, lakini hii ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Hivi jambo hili leo iwe ni dini, ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ndio madhi rasul, ndio hiyo furaha ya halali. Hili ndio jambo ambalo limetupa msukumo mkubwa kuweza kulizungumza. Si maana hatuzungumzi miziki, nyie mnajua tushazungumza mada za mziki, sauti zipo katika YouTube kila sehemu, na wanazuoni na mashehe kila siku wazungumza. Lakini sasa hii ni bid'a. Watu baada ya Ramadhani na sita wanaeka vikao maalumu na wakaviita kwamba hii sasa ni furaha ya halali baada ya watu kutoka katika funga, ikaitwa ni madhi rasul. Hili ndio jambo limetufanya tuzungumze.